Yanga wakishinda kesho ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. E bwana, matokeo ya Simba leo dhidi ya Kagera ya sare yanaisababishia kesho Yanga ikipata ushindi katika mchezo wake wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, basi wanatangazwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu msimu huu. Ipo hivi, Simba, Yanga na Azam kwa sasa zote zimecheza michezo 26. Yanga akiwa na pointi 68 huku Azam na Simba katika nafasi ya pili na ya tatu zikiwa na pointi 57 57. Hivyo michezo minne iliyosalia, Simba na Yanga, Simba na Azam katika michezo minne iliyosalia wakiwa na pointi 57, wakishinda michezo yao yote minne wanakusanya pointi 12 ambazo ukijumlisha na pointi zao 57 wanakuwa wanafikisha pointi 69. Wakati huo sasa hivi Yanga na pointi 68, ambapo kesho akishinda dhidi ya Mtibwa Sugar atafikisha jumla ya pointi 71. Umeona hapo kwamba Yanga kesho akishinda tu mchezo wake mmoja anafikisha pointi 71. Wakati huo huo Azam na Simba wakiwa na pointi 57 wakishinda michezo yao yote iliyosalia minne wanakuwa wanafikisha pointi 69. Hivyo utaona watakuwa wanadaiwa pointi 2. Lakini pia ukiachana hivyo, kwa wakati mwingine pia Yanga katika michezo minne iliyosalia anatakiwa ashinde mchezo mmoja tu ili aweze kuwa mbingwa. Kwa sababu sasa hivi Yanga anawapita Azam na Simba pointi 11. Kumbuka Yanga ana pointi 68 huku Simba na Azam wakiwa na pointi 57 57. Hivyo utaona anapita pointi 11 na Yanga. Hivyo katika pointi 11 hizo ni michezo mitatu. Yanga anatakiwa apoteze michezo minne. Yaani apoteze michezo minne au atoe sare mchezo mmoja. Apoteze michezo mitatu na sare moja ndio anaweza kumfikia. Sasa wewe katika hali ya kawaida jifikirie. Katika michezo minne iliyosalia ya Yanga anaweza akapoteza michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Wakati huo Simba na Azam mwenyewe michezo iliyosalia yote minne waweze kupata ushindi katika michezo yao inayofuata minne wote wanaweza wakapata ushindi. Kwa hiyo hapo ndipo utakapoona swala la ubingwa kwa wananchi limekuwa ni swala jepesi, kwa kuwa kesho wakishinda mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar huko Manungu Tuliani, basi wanatangazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kama kesho watashindwa kupata matokeo, kuna mchezo unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Wakipata matokeo wanakuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wananchi wao wenyewe watachagua sehemu ya kuweza kutangazia ubingwa. Je, watangazie ubingwa wakiwa Manungu Morogoro dhidi ya Mtibwa au wakatangaze Jamhuri Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji? Wananchi wanahitaji kupata pointi 3 tu katika michezo yao minne iliyosalia. Na mipango mikubwa ya wananchi msimu huu ni kuja na parade kubwa kabisa la kiubingwa na la kihistoria, kwa kuwa utakuwa ubingwa wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wananchi wako makini kweli kweli kuutaka ubingwa wa 30. Kwa hapa mpaka tulipofikia sasa hivi, hongereni wananchi, nyinyi ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Pointi 3 katika michezo minne, hata wakitoa sare michezo yote bado wanakuwa wamezipata pointi za kutoa ubingwa msimu huu. Wananchi, hongereni sana.